Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
بنية المغفرة له الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم نقه من خطاياك ونقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داري وأهلا خيرا من أهلي وزوجا خيرا من زوجي، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunawaomba wale baraza la ulama ambao wameleta ile jeneza sasa walisogeze kule pembeni inshallah. Tulitoe kule kule. Tunaomba tubaki katika hali ya utulivu jamani. Tunaomba tubaki katika hali ya utulivu. Tubaki maeneo yetu. Tubaki maeneo yetu inshallah.
Naam, mtazamaji, imemalizika swala ya maiti na wajumbe wa Baraza la Ulama hapa Zanzibar wanaochukua tena mwili wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Shughuli ya hapa ndani ya msikiti imekamilika. Mzee Mwinyi tayari mwili wake umekwisha swaliwa, na hivi sasa naam, wajumbe wa Baraza la Ulama wanaelekezwa kutoka na mwili huu tayari kabisa kuupeleka kijiji cha Mangapwani kwa ajili ya kumsitiri Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kila muumini hapa shauku ni walau kugusa tu au kubeba ile jeneza kumtakia kheri katika safari yake ya mwisho Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hapa ni Masjidi Jamil Zinjibar, Mazizini mjini Unguja katika mkoa wa Mjini Magharibi. Hii ni safari ya mwisho ya Mzee Ali Hassan Mwinyi baada ya kuswaliwa na waumini wenzake katika utamaduni wa dini ya Kiislamu, kuombeana kheri, kuombeana msamaha kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufikishwa katika nyumba ya milele. Na hivi mtazamaji unavyotazama hivi sasa, wajumbe wa Baraza la Ulama ndivyo wanaubeba mwili huu tayari kuukabidhi kwa maofisa wa juu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kurejesha tena katika gari maalum la jeshi ili kuanza safari ya kuelekea Mangapwani. Naam, maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamekwisha kujipanga tayari kabisa kuchukua mwili huu na kuuweka katika gari maalum kuelekea kule Mangapwani. Mtazamaji, tutakuwa nawe moja kwa moja kutoka katika msikiti huu kupita katika barabara mbalimbali za hapa mjini Unguja hadi kufika Mangapwani ambako ndiko kutakuwa safari ya mwisho wa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hivi sasa kama nilivyokuambia mtazamaji, ni katika taratibu tu za kukabidhi jeneza lile kwa maofisa hawa wenye cheo cha kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kuweka katika gari maalum ili kuanza safari ya kuelekea Mangapwani kumsitiri Mzee Ali Hassan Mwinyi anayetajwa kuwa ni kiigizo chema kwa namna alivyosimuliwa na viongozi mbalimbali, waombolezaji mbalimbali walivyomsimulia Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na yeye mwenyewe wakati wa uhai wake aliwahi kutamka kwamba maisha ya mwanadamu safari ni kama safari hapa duniani, kama kitabu, basi ukiondoka uwe ni simulizi njema kwa wale wanaobaki. Na ndivyo tumeshuhudia ikianzia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kataja mambo mengi sana aliyokuwa akipata nasaha mbalimbali kutoka kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Wamezungumza viongozi mbalimbali wakisema mbali na kwamba Mwinyi alikuwa ana familia yake, lakini alikuwa vile vile ni baba wa jamii mbalimbali ya viongozi mbalimbali wa hapa Zanzibar na Tanzania bara wamepita katika mikono yake. Lakini vile vile anasimuliwa kwa kuwa ni baba wa demokrasia, baba wa mapinduzi ya kisiasa, ya kiuchumi hapa nchini. Mzee Mwinyi atakumbukwa kwa mengi, na ndivyo hivi sasa mtazamaji, maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tayari kabisa kuchukua mwili kwa ajili ya safari ya kuelekea Mangapwani. Na itakumbuka kwamba mtazamaji, tukiwa tukitoka katika uwanja wa Amani kulinyesha mvua. Hii ni dalili wanavyosema baadhi ya wahenga, baadhi ya wazee wetu kwamba mvua siku zote huwa ni baraka, ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ikiashiria kwamba katika zile simulizi basi Mzee Mwinyi kasindikizwa na watu wengi, Mzee Mwinyi kapata kuagwa na watu wengi, ikionyesha ni kweli alikuwa ni mtu wa watu. Mtazamaji, hivi sasa mwili upo katika mikono ya hawa maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha kanali, na pembeni yao kutakuwa kuna mabrigedia jenerali.